Ndugu watazamaji, katika kipindi chetu hichi cha Nuru ya Ramadhani, kuhusiana na mgonjwa ambaye anatakiwa ale mchana wa Ramadhani, atakuwa kuna aina mbili, yani kuna sifa mbili. Kwa kuna ugonjwa ambao ni endelevu, hautarajiwi kupoa, na kuna ugonjwa ambao unatarajiwa kupoa. Kwa pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema faman kana minkum maridan, yeyote ambaye atakuwa anaumwa ni mgonjwa. Kwa hivyo ugonjwa huu uko wa aina mbili. Upo ule ambao anatarajiwa kupoa, kichwa tu kinauma kidogo, unakwenda hospitali unapata dawa kidogo, unapiga sindano. Mgonjwa huyu ambaye anatarajiwa kupoa huyu, katika sheria ya Kiislamu kuhusiana na masala ya funga, huyu atakula huyu mchana wa Ramadhani, atakula dawa zake, alafu akija kupoa sasa atatakiwa alipe zile funga ambazo anadaiwa. Kwa hivyo huyu hatotoa fidia huyu, kwa sababu maradhi yake yanatarajiwa kupoa. Ama huyu ambaye maradhi yake hayatarajiwi kupoa, huyu ndo ambaye atatakiwa atoe fidia. Kwa katika swala mgonjwa kuna aina mbili: yule ambaye anatarajiwa kupoa maradhi yake, ambaye huyu kazi yake atafunga tu deni, atalipa lile deni, na huyu wa pili yeye anatarajiwa, hatarajiwi kupoa, hatarajiwi kupoa kabisa. Huyu sasa anatakiwa atolewe fidia. Uislamu, kila mwenye tatizo hilo ni kwamba Uislamu umetupa wepesi, kwani Mtume anasema ad-dinu yusrun, dini ni nyepesi, la usurun, sio nzito. Kwa hivyo mtu asijifanye taklifa akafanya complication akawa anafunga anatetemeka kabisa, macho yamemtoka, kisa nini? Kisa funga. Dini hii ni dini ya huruma. Allah subhanahu wa ta'ala anawahurumia waja wake. Mwenyezi Mungu ni ghafurun, ni mwingi wa kusamehe, rahimun, ana huruma sana kwa waja wake. Ndio maana sheria zake analeta takhfif, ukuwa huwezi hivi basi fanya hivi, ikuwa hivi fanya, kila kitu kakikia na mbadala wake. Wallahu aalam. Tukutane katika kipengele kifuatacho.